Mimi ni mwana historia Yombo. Leo nataka niwape historia ndogo watu wa Kenya. Kula kuku sio dhambi, dhambi ni kula kuku ambaye hajanenepa na hana virutubisho. Unakula kuku, unamkuta kuku macho yamemtoka, kafa macho yamemtoka kama vile alikabwa kabla hajachinjwa. Nisikilizeni kwa makini, leo nimekuja na suluhisho. Kama unafanya biashara au unataka kuku wa nyumbani, kuna mtu anaitwa Mwingi Kuku Shops. Huyu tukiongelea wasambazaji wa kuku, kuna kuku mzima anapatikana kwake, kuna kuku nusu anapatikana kwake. Ukitaka filigisi, ukitaka sijui nini wanasema maini, ukitaka sausage za kuku, ukitaka sausage za nyama ya ng'ombe, kila kitu kinapatikana Mwingi Kuku Shops. Unampata vipi? Ana maduka mawili, moja lipo nyuma ya Post Bank, lingine lipo stendi ya basi. Karibuni sana, hamtajutia kumjua huyu baba. Sasa jifanya hujasikiliza hii tangazo, nenda unakojua ukachukua wale kuku kama wamechoma sindano za kulala, utajua we na Mungu wako. Nakutaka kuku anakucha kama imebandikwa, anakucha kama Slay Queen. Huyo kuku mtu jinamizi. Karibuni sana Mwingi Kuku Shops, namba ndizo hizo na wanapatikana. Karibuni sana.